Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu Kristo unaohusu ufalme wa Mungu hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama neno la Mungu linavyosema. Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 7 hadi wa 10. Karibu fuatane nami ninapokwenda kusoma fungu hili. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Mpendwa mtazamaji, somo letu la leo lina kichwa kisemacho wajibu wa mtumishi. Yesu alikuwa anawaandaa wanafunzi wake kuingia katika kazi, na kama ilivyo leo, watu wanapoingia katika kazi wanafikiria juu ya heshima watakayoipata, wanafikiria juu ya nafasi watakayoipata, wanafikiria juu ya faida watakazozipata, wanafikiria juu ya majina ambayo wataitwa kwayo. Lakini Yesu anatukumbusha hapa kwamba anapotuita tumtumikie, tunahitaji kwenda na mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya utumishi, kama vile ambavyo neno la Mungu linasema kuhusu Yesu kwamba alikuwa mbinguni, alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuhesabu kule kufanana na Mungu kuwa kitu ambacho kingemzuzua, tungesema katika lugha ya inayotumika mitaani. Maana yake ni kwamba pamoja na kuwa mtu mkuu kiasi kile, lakini alipokuja duniani alijishusha, alifanyika kuwa kama sisi, alikaa nasi, alitembea nasi, alikula nasi, akatufundisha mambo ya mbinguni katika namna ya unyenyekevu, ili kwamba tupate kumuelewa na ili tuweze kupokea huo wokovu. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba kumtumikia Mungu hesabu kuwa ni wajibu wetu na si kwa ajili ya kupata sifa au thawabu fulani. Watu wengi hudhani kwamba matendo yao mema au bidii wanaoifanya ndiyo inayoleta wokovu kwao. Lakini wokovu ni zawadi ambayo Mungu anatupatia. Si kwamba ni malipo ya maisha yetu mema, lakini ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tumepata wokovu kwa njia ya neema, kwamba Mungu ametuhesabia neema. Na hata baada ya kufanya mema yoyote yale ambayo tunayafanya, tusije tukajisifia katika hayo, kwa sababu unapotumika kuna mambo mengi ambayo Mungu atakutumia. Utamwombea mtu, yule mtu Mungu anamfanikisha. Mtu anaweza kawa na mapepo, Na ukayakemea yale mapepo kwa jina la Yesu, na mapepo yale akamwacha yule mtu akawa mzima. Sio kwamba wewe unahitaji kupata sifa. Dunia ilivyo, watakimbia ili kukuletea msaada, amini kukuletea zawadi. Ndivyo walivyofanya wakati fulani, wakati Paulo na Sila walipokuwa wanafanya kazi ya Mungu, miujiza ilipokuwa imetokea, watu walikimbia kwenda kuwapatia zawadi ili kuwapongeza. Na sehemu nyingine walienda kuabudu. Wakati mwingine alikuwa pamoja na Barnaba, watu wakaanza kukimbia kwenda kuabudu, wanafikiri labda wao ni miungu, lakini wao walinyenyekea, walishuka, hawakuchukua sifa, wakasema kwamba ni Mungu aliyeyatenda haya. Kwa Yesu anafundisha haya anayowafundisha walikuja kuyatumia katika maisha yao. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, Petro na Yohana siku nyingine pale Yerusalemu wakamwombea mtu ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa, akainuka katika jina la Yesu. Kwa watu wakawa wanazunguka wanawashangaa, ni nani hawa waliofanya huu muujiza? Lakini Petro akasimama pamoja na Yohana wakawaambia kwamba jamani, sio sisi ambao tumemfanya huyu mtu awe mzima, lakini ni jina la Yesu. Kwa hiyo yale ambayo Yesu alikuwa anawafundisha walikuja kuyatumia katika utumishi wao. Na leo hii pia, mpendwa mtazamaji, Yesu anatufundisha kwa sababu yeye anasema, ukisoma katika mistari ya pale juu, katika mstari wa 6 anasema kwamba ukiwa na imani ndogo tu, mpendwa mtazamaji, waweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Maanake ni kwamba waweza kusababisha muujiza mkubwa katika jamii, katika familia, mahali pote ulipo, lakini ni kwa imani ndogo tu ambayo umeiweka kwa Yesu Kristo. Na watu watakushangaa, watasema huyu ni mtu wa ajabu, watapenda kulikuza jina lako, watapenda kukutangaza katika magazeti na vyombo vya habari. Lakini wewe kwa maneno haya, kama alivyofanya Petro, utasimama na kusema jamani, sio sisi, sio mimi niliyefanya hili, lakini yuko Yesu aliye mbinguni ambaye nimemwamini, na yeye hana ubaguzi. Hata wewe hapo unaonisikiliza utayafanya mambo haya kwa sababu yapo kwa ajili yako. Mpendwa mtazamaji, lilikuwa ni somo kubwa ambalo Yesu alikuwa analifundisha, na kama nilivyosema, limebeba ujumbe huu kwamba wajibu wa mtumishi. Yesu anasema katika mstari unaendelea hapa, anasema kwamba je, kuna nani ambaye ana mtumishi ambaye labda ametoka huko kwenye kuchunga mifugo, amekuja hapo. Katika mstari wa 8 anasema je, nianzie wa 7. Ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge ukanitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo utakapokula na kunywa? Yesu hapa hafundishi juu ya kutumikisha watu. Anafundisha ule moyo wa utumishi. Anasema kama vile ilivyo huyu ambaye ni mtumishi atafanya kazi zote, lakini bado akifika pale nyumbani utashangaa jinsi ambavyo atakimbia huko na huko ili kumwandalia bwana wake, ampe maji, ampe. Hiyo ni desturi. Yesu hakuwa anafundisha jambo jipya, alikuwa anachukua jambo ambalo lipo katika jamii. Sasa Yesu anatoa kielelezo hicho kwamba mnapotumika katika ufalme wa Mungu, mjue kwamba ninyi ni watumwa tu. Tujenge utamaduni wa kuelewa kwamba sisi ni watumwa tu wa Bwana Yesu, na tunapofanya lolote lile, Yesu anapojitukuza tusije tukajisifu, lakini tumpe sifa yeye, tumpe utukufu yeye, kwa maana ndiye yeye ambaye anatenda miujiza, ndiye ambaye anang'oa milima mbele yetu, ndiye ambaye anapasua bahari na kutengeneza njia kama alivyofanya kwa wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, ndiye ambaye anawavusha watu wake katika shida. Mpendwa mtazamaji, Haijalishi una shida gani mbele yako, haijalishi una changamoto gani mbele yako, Yesu yuko tayari kukusaidia. Na atakapokusaidia usiseme ni nguvu zangu, usije ukaringa, lakini siku zote muinue Yesu, sema asante kwa sababu ni wewe uliyetenda. Kwa hiyo tunahitaji kudumu kwa unyenyekevu, tukijua kwamba wokovu ni neema tu ya Bwana. Na ujumbe mkubwa hapa ni kwamba hatupokei wokovu kwa kazi zetu, kwa nguvu zetu, lakini tunapokea wokovu kwa neema. Ni sadaka ya Yesu msalabani inayookoa. Leo unaweza ukampa Yesu maisha yako na kusema ninaachana na dhambi, ninaachana na maisha yenye yaliyo maovu, nataka kutegemea msaada wa Bwana, na Bwana atakuwezesha. Mpendwa mtazamaji, waweza kuchukua nafasi hii kumpa Yesu maisha yako kama hujafanya. Ni jambo jepesi, lakini Yesu alikwisha kugharamia. Kwa hiyo unapolisema, zipo nguvu za Mungu ambazo zinakuwezesha. Yesu anakubadilisha na kukufanya kuwa mtu mpya. Na hata kama umeokoka, mpendwa mtazamaji, waweza kuchukua hatua nyingine ya kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa zaidi, kwa sababu imani ndogo tulionayo itakuwezesha kufanya mambo mengi, kuambia watu wengine habari za Yesu, kutangaza habari za upendo wa Mungu kwa watu wengine, na kuomba kwa ajili ya familia yako, kuomba kwa ajili ya watu wengine ambao hawamjui Mungu na wanapotea katika dhambi. Waweza kuwaombea na kusema, E Mungu, wakumbuke wazazi wangu, wakumbuke watoto wangu, wakumbuke marafiki zangu, kumbuka nchi yangu, kumbuka ulimwengu huu, E Mungu. Kwa sababu Mungu anakuwa amekuokoa ili na wewe pia usababishe wokovu kwa ajili ya watu wengine. Nakwenda kuomba mpendwa mtazamaji, na unaweza ukamwambia Yesu, ingia ndani ya moyo wangu leo, nibadilishe. Omba pamoja na mimi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako na kwa huruma yako. Asante kwa kuwa unanipenda. Ndio maana umenialika kwako, unanipa neno lako, ili ninapo kuruhusu wewe kuingia ndani ya moyo wangu nipate uzima. Jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima. Hivyo Bwana, ninaamua sasa kukupa moyo wangu. Karibu Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Ingia Bwana, nisafishe, nisamehe dhambi zangu, nifanye kuwa mtu mpya. Kuanzia leo niishi maisha ya kukupendeza wewe. Asante kwa upendo wako Bwana, asante kwa huruma zako nyingi. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.